Ni Alasiri Lounge na tupo hapa tayari kabisa na mgeni kulizungumza ama kuizungumza ile mada muhimu kabisa, na hasa tukijua ofisi ya masuala ya usuluhishi kupitia bima mbalimbali ambazo tupo nazo, ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima hapa kwetu Tanzania, ambapo katika mada hii tunaye hapa Jamali Hamadi Mwasha, yeye ni msajili wa ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima TIO. Bwana Jamal, niseme karibu sana katika wasaa wetu huu wa Alasiri Lounge kwa leo.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa nafasi hii.
Msajili wa malalamiko.
Naam,
Msajili wa malalamiko
Mmeshasajili malalamiko mangapi mpaka sasa?
mpaka sasa.
mengi sana, mengi.
Ofisi hii hasa ni nini hasa, yani inajihusisha na nini? Labda mtazamaji apate kwa kifupi.
Asante sana. Kwa lugha rahisi kwa msikilizaji kuweza kutufuatilia, Ofisi ya Msuluhishi wa Migogoro ya Bima ilianzishwa kwa sheria ya bima, ni sheria namba 9 ya 2009, kwa sasa tunasema ni sura ya 394, kupitia kifungu namba 122. Lengo kuu ni kutatua migogoro ya bima kati ya watumiaji wa huduma za bima na makampuni ya bima, kwa maana ya kwamba kwenye biashara ya bima inaweza kutokea mgogoro, kutoridhika kwa namna moja au nyingine. Alafu sasa badala ya kwenda mahakamani, sheria inataka migogoro yao ipite kwanza ofisi ya msuluhishi ya migogoro ya bima. Yeah.
Sawa, kwa hiyo nyinyi mpo katikati pale baina ya mtumiaji wa bima na yule anayetoa bima, pale ambapo sasa kunatokea mgogoro kutoka kwa mtumiaji lakini hata kutoka kwa mtoaji bima, ninyi ndio mnaweka sawa sasa, si ndio?
Naam. Naam. Ni sahihi kabisa. Kuna mambo ambayo yanatokea hapo tunasema kuna mgogoro. Unapokata bima una matarajio yako kutegemea na aina ya bima. Kama ni nyumba manake imepata moto, imeungua, unatarajia ulipwe kwa haraka uweze kujenga nyumba yako.
Naam.
Kama ilikuwa ni ya furniture hivyo hivyo, kama ilikuwa ni ya kiwanda, kama ni ya gari na kadhalika. Inaweza kutokea unapopeleka madai kwa kampuni ya bima, wakataka kukulipa, lakini kile kiasi ambacho wanataka kukulipa, wanakuofa, huridhiki nacho. Kwa hiyo tayari hapo kunakuwa na kutokuridhika, ni moja ya sababu ya kuja ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima.
Okay.
Wanaweza pia wakakataa, wakakwambia bwana, ili tokea mkataba wetu bana, sio tulichokusudia, wewe huwezi kupata fidia yoyote hapa. Lakini wewe unaona kwamba kwa kutafsiriwa kwa usahihi ule mkataba wa bima unastahili. Lakini pia unaweza ukawa unadaiwa pale unapofuatilia madai yako, unafuatilia unadaiwa vitu ambavyo havihusiani na yale madai, na unaona muda unakwenda, kwa maana ya kwamba hiyo huduma uridhiki nayo.
Ndio.
Unaweza ukaja kwetu ofisi ya msuluhishi ya migogoro ya bima na unakuwa ni mgogoro tunautatua.
Okay.
Tafsiri pia ya mgogoro ya ule mkataba wa bima, kwa Kiingereza tunaita insurance policy. Mnavyotofautiana, unaweza kuja ofisi ya msuluhishi ya migogoro ya bima. Niombe jambo moja. Tuna jukumu lingine ambalo tunalifanya kabla ya mgogoro kutokea. Tunawashauri pia watu ambao wana madai au wana malalamiko waweze kuelewa taratibu sahihi za kufuatilia ili waweze kupata haki zao.
Sawa. Mtu anaweza akajiuliza kwamba kwa nini nije katika ofisi ya usuluhishi badala ya kutumia njia hii mbadala kama ulivyoizungumza? Yaani, kwa nini asiende mahakamani moja kwa moja? Ni faida zipi atakazozipata kwa kuja katika ofisi ya usuluhishi wa masuala haya ya bima?
Asante mtangazaji, swali zuri sana. La kwanza tumesema sheria imetaka kwamba swala la mgogoro wa kibima lazima lije ofisi ya msuluhishi ya migogoro ya bima. Bunge letu tukufu lilivyoweka hivyo, linaangalia biashara ya bima iko katika sekta ya fedha. Kwa hiyo inapokuwa kuna njia ambazo ni ngumu, sio rahisi na zinachukua muda mrefu kupata suluhisho, malengo ya bima hayatimii na kutakuwa na madhara ya kubwa. Kwa hiyo utaratibu tunaofuata sasa unakuja kutibu hilo, na ndio faida ya kuja kwetu. Tunatumia njia rahisi.
Kuanzia kupokea mgogoro, kutatua na kuhitimisha. Kama tunavyojua, ofisi ya msuluhishi ina taratibu za kushughulikia malalamiko na mahakama pia ina taratibu. Lakini tulisema ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima inatumia njia mbadala nje ya utaratibu wa kawaida wa kimahakama. Kwa Kiingereza ule wa kimahakama tunaita adjudication. Ule unakwenda aliyepata na aliyepoteza na taratibu. Kukosea taratibu umepoteza. Sasa kwetu unafika kwa njia rahisi. Hakuna njia ngumu ya kisheria kuwasilisha mgogoro, kuwasilisha ushahidi, kuwasilisha maelezo. Na tunavyochakata katika kuamua haki, tunaongoza na kanuni ya haki, kwa Kiingereza tunaita equity.
Ndio.
Equity inakwenda kuangalia mwisho ni haki kuliko zile taratibu ngumu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida kubwa sana ambazo mtu atazipata. Kwa hiyo muda mfupi sana wa kutatua migogoro. Kwa kawaida migogoro mingi inapaswa kuisha ndani ya siku 60, kitu ambacho ni ngumu sana kwa mahakama.
Okay. Sawa sawa. Na pengine ni migogoro gani ambayo mmekuwa mkitatua sana katika ofisi yenu ya usuluhishi wa migogoro ya bima?
Asante mtangazaji. Mgogoro ambao inatokea sana ni kutoridhika na kiwango cha fidia anacholipwa mtu. Anakuja mtu akiwa na matarajio yake, ameenda kudai kampuni ya bima, hajaridhika. Kwa hiyo anakuja ofisi ya msuluhishi ya migogoro ya bima, alafu tunaweza kuwapitisha kwenye sheria na miongozo mbalimbali inayohusu utaratibu wa fidia. Tunahakikisha kwamba fidia stahiki inapatikana. Jambo zuri kidogo kama utaniruhusu niseme, kwetu migogoro inakwenda kwa wepesi sana kwa sababu chombo chetu kinaonekana kinalinda taswira ya soko la bima.
Ndio.
Ni faida kwa pande zote mbili, mdai na kampuni ya bima, kwa sababu ule mgogoro mara nyingi inaisha kwa njia ile ya upatanishi. Tunawaongoza wanafikia suluhisho lao wenyewe. Ndio.
Okay.
Na kuhusiana na hii migogoro sasa, mimi nina tatizo langu, ni kwa muda gani napaswa niwe nimeshafika kwenye ofisi yenu ili niweze kusaidiwa? Ni ndani ya kipindi gani tangu pale ambapo nimehisi kwamba tayari hapa nina mgogoro na nahitaji kusuluhisha?
Ni miaka 3. Ukigundua kwamba sasa hujaridhika na huduma ya kampuni ya bima na unataka kuchukua hatua, basi inabidi ufanye hivyo ndani ya miaka 3. Lakini sheria inaruhusu kama mtu atakuwa miaka 3 imepita na anazo sababu za kuonyesha kuna vitu vilimzuia asiweze kufanya hivyo, akija akaeleza bado anaweza kusikilizwa.
Sawa sawa. Katika aina za migogoro ambazo mmekuwa mkisuluhisha, tumeona migogoro ambayo inapelekea kuwepo kwa migogoro ambayo inashughulikiwa na msuluhishi wa migogoro.
Ndio.
Mkasema kwamba ni pamoja na kupunjwa fidia, kutoridhika na kiwango cha fidia, au kuchelewesha malipo, au kukataliwa madai yote.
Ndio. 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 Ndio.
Iweje yote ni mojawapo kati ya haya yatokee wakati usuluhishi huu unafanywa na ofisi yenu?
Nifafanue ile jambo lieleweke vizuri.
Ndio.
Unapopeleka madai yako kwenye kampuni ya bima, unaweza ukafika wakakurudisha wakaambia, hii sio la hapa, hii bima sio halali na kadhalika. Hapo umekataliwa. Sasa unafanya nini? Manake utapata fidia.
Ndio.
Tayari kuna mgogoro unakuja. Na ya pili, wamelipokea, wanalishughulikia, na mwisho wanakuambia nataka kukulipa milioni 3. Wewe unavyoangalia unaona kwa takwimu ulizonazo na ushahidi unastahili milioni 20. Hapo kuna mgogoro, kwa hiyo hujaridhika na kiwango, utakuja kwetu.
Ndio.
Lakini pia kanachukua muda mrefu. Mfano wewe unadai nyumba kuungua, mtu akwambia niletee cheti cha kuzaliwa cha bibi yako. Unaona vitu havihusiani kabisa hivi. Kwa hiyo unaweza kuja ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima. Lakini nimesema mnaweza mkawa mnatofautiana kuhusu tafsiri ya mkataba, vipengele mle ndani. Unaweza kuja ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima. Yale madai ya awali yanakwenda kwenye kampuni ya bima, ndiye anayechakata.
Okay.
Sasa kutokuridhika kule kampuni ya bima, anakuja kwetu.
Sasa mimi nataka kufahamu na mtazamaji afahamu. Kwa mfano, umesema ndani ya miaka 3 baada ya kuona kwamba nilichokuwa na kidai hakijafikiwa nije kwenye ofisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna uwezekano wa kwamba labda nimepata ajali, bado sijaenda kukutana na ile ofisi ya bima, nikaja kwanza ofisini kwenu ili kupata labda ushauri ama kueleza, bwana, mimi gari yangu imeungua, kuna hivi, nataka niende hivi na hivi, ili mkaniongoza kabla ya kwenda na kushindwa ndio nije kwenu.
Ndio. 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 Mtangazaji, ni kweli kabisa kwamba hii ofisi yetu ipo ndio inatatua migogoro, lakini inatoa elimu kwa umma na inatoa ushauri kama huo unaouliza. Mtu aje anaweza kuja akapata ushauri ili aweze kwenda kudai haki yake akiwa amefahamu hasa ni mambo gani azingatie. Anaweza kuja.
Na ikiwa umesema pia pale awali kwamba ofisi yenu kuna umuhimu na faida kubwa ikiwa ataanzia ofisini kabla ya kukimbia mahakamani. Kuna gharama zozote ambazo nitapaswa nizilipe mimi kuja kupata huduma kwenu?
Asante. Kwa mujibu wa kanuni za ofisi ya msuluhishi ya migogoro ya bima, anapaswa kulipa shilingi 25,000 ada ya kusajili mgogoro. Lakini kanuni hiyo hiyo inampa msuluhishi mamlaka kama mtu ataonekana hana uwezo na haki yake itapotea kwa kung'ang'ana kwamba alipe 25,000, anaweza kumsamehe na mgogoro wake ukapokelewa.
Okay, sawa. Tuendelee kutufahamisha zaidi taratibu ambazo mnazitumia katika kupokea migogoro hiyo ya usuluhishi. Ni nani hasa ambaye anaweza kuwasilisha sasa mgogoro kwenye ofisi zenu?
Asante sana. Mtu wa kwanza kutegemeana na aina ya mgogoro ni mkata bima mwenyewe. Kama mkata bima amekata bima na amefika ofisi ya kampuni ya bima hajaridhika, ana malalamiko, anaweza kuja mwenyewe. Lakini bima huwa inakinga pia mtu wa tatu. Kwa hiyo kama kuna mtu wa tatu ambaye amedhurika na ndiye aliyekingwa yeye mwenyewe, anaweza kuja.
Okay.
Lakini pia tuseme, tuzungumzie bima imesababisha kifo, na bima pia zinakuwa zina maslahi ambayo yanalipwa kwa warithi. Anaweza kaa watoto, mjane, huyo naye anaweza kuja kwetu akaleta malalamiko, anapokelewa. Na kuna watu wengine wanaweza kawa ametajwa kwenye migogoro ya kwenye mikataba ya bima.
Okay.
Kwa mfano, mwajiri amekatia wafanyakazi wake na yeye ni mmoja wa wanufaika. Kwa hiyo akipata tatizo hakukata bima, lakini inamuhusu, anaweza kuja.
Sawa sawa. Ni njia gani ambayo mnaitumia hasa katika upokeaji? Umesema kwamba wanaweza wakaja wenyewe. Tupo katika karne rahisi hivi sasa ya teknolojia.
Ndio.
Hamna njia yoyote ambayo inatumika zaidi ya kuleta moja kwa moja physically katika ofisi zenu?
Hasa kwa walio mbali.
Swali zuri sana. Na hii inaenda kujibu kwa nini tunasema ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima inafikika kirahisi na kwa gharama nafuu. Huyu mtu katika kuwasilisha anaweza akatufikia kwa barua. Barua tu akiandika akatoa maelezo, tatizo lake ni lipi, akaambatanisha na vielelezo vyake, kaweka maelezo ya kutosha, anakuwa ameshawasilisha mgogoro wake ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima, katuma kwa posta au kaileta ofisini. Lakini pia anaweza akatuma kwa barua pepe, yani email, anakuwa ametufikia. Lakini pia mwingine anaweza akawa hata kusoma ni shida, labda ana uwezo wa kuandika vizuri. Akija ofisi ya msajili anatoa maelezo, tunamsaidia kuandika, anakuwa ameusajili mgogoro. Jambo jingine linaloakisi kufikika kirahisi, Mamlaka ya Bima Tanzania yaani TIRA ina ofisi katika kanda kadhaa. Katika kila ofisi zile kuna mtu ambaye anaratibu shughuli za ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima. Akifika pia pale atasaidiwa na anaweza akasajili mgogoro wake pale na unatufikia. Niende mbali tuseme pia hata huko kusikilizwa, sio wote wanaomudu kufika ofisi yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo katika kuakisi ule urahisi, pia tunakuwa na vikao mzunguko, tunaita circuit session. Tunatembelea katika mikoa, ofisi za TIRA na hata nje ya ofisi za TIRA katika mikoa mbalimbali. Tunapokuwa kuna migogoro kadhaa, tunakaa vikao pale. Lakini tunatumia hata njia za mtandao.
Ndio.
Ile njia za mitandao za kufanya vikao tunafanya. Kuna utaratibu mwingine tunaweka, labda mtu yuko Songea ni mlemavu, ameshapata ajali, hana hata uwezo. Wakati mwingine tunaweka utaratibu wa kuwezesha kuhakiki Hata kwa simu tunawasikiliza, tunakaa na ofisi na mwakilishi wa kampuni ya bima, tunatatua ule mgogoro ofisini kwetu.
Sawa.
Okay, basi kwa wakati huu tukiwa tunakwenda kuhitimisha mazungumzo yetu, ni wakati mzuri huu wa kuambia kile cha msingi ama cha muhimu wakati huu wa mazungumzo yetu haya ya alasiri. Karibu sana.
Ndio. Watizamaji wa Azam TV, tunawashukuru kwa kutusikiliza. Tunaomba mzingatie na kujitahidi kutumia ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima. Teknolojia inakuruhusu kama kutusikia vizuri muda wowote kwa msaada wa mtoto na mtu mwingine. Tuna tovuti ya ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima ambayo ni www.tio.go.tz. Tuko katika mitandao ya kijamii kupitia Instagram. Taarifa zote na njia za mawasiliano utazipata. Bahati nzuri, kama kuna mtu ambaye ana tatizo hata pesa ya kupiga simu hana, pale atapata pia namba ya simu ya bure ambayo ataitumia. Na tunaomba mjue ni matakwa ya kisheria kuitumia ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima, lakini kuna faida kubwa sana kwa hiyo njia ambayo tunatumia nyepesi na rahisi. Karibuni sana.
Asante, asante sana Bwana Jamal Hamad Mwasha, na tumekamilisha majadiliano yetu kwa siku ya leo kwenye mjadala wa Alasiri Lounge. Kwa nami Oleria Gabriel pamoja naye Oma Jama.
Jafari Mponda.